Waziri wa mazingira Soipan Tuya anaitaka mahakama kumwamuru baba wa watoto wake kumlipa shilingi 425,000 kugharamia malezi na karo za watoto wake wawili. Waziri Tuya katika ombi lake ameitaka mahakama pia kumzuia baba wa watoto hao kuwatembelea nyumbani, shuleni au mahali popote. Ameelezea mahakama. Tuya ameomba mahakama iwapo haitamzuilia Saibulu Kudate kukutana na watoto hao basi awekewe vikwazo na kuwa na uangalizi wakati anapokutana na watoto hao ambapo wote wako chini ya umri wa miaka 18. Waziri Tuya aliishi na Stephen Saibulu Kudate kuanzia mwaka 2013 na walitengana mwaka 2021. Kesi hiyo itatajwa Novemba tarehe 13.